Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF kuhusiana na swala la kwenda kuifuta michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo tunanukuu maneno ambayo aliweza kuyasema rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF Patrice Motsepe, ambapo aliweza kufunguka na kusema kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kuifuta michuano ya kombe la shirikisho kwa sababu michuano hii ni michuano ambayo vilabu vingi hawaipendi, kwa sababu ukiangalia ni michuano ambayo ipo lakini vilabu vingi vinapoteza muda. Ukiangalia thamani ya kombe lile, fedha zake si fedha nyingi ambazo vilabu vingi vingependa kushiriki. Kwa hiyo CAF wana uwezekano mkubwa wa kulifuta kombe la shirikisho, na kama wakilifuta kombe la shirikisho basi kutabakia maina mawili ya makombe ya CAF. Kombe la kwanza ni la African Football League, ambapo kombe hili tunalishuhudia limechezwa msimu wa mwaka 2024 2025, na klabu ya soka ya Simba kutokea nchini Tanzania ilikuwa miongoni mwa vilabu 8 ambavyo vilicheza kwa mara ya kwanza michuano mipya ya African Football League. Bila kusahau michuano mingine ambayo itakwenda kubakia ni michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, yani CAF Champions League. CAF Champions League. Kwa hiyo tunaona kwa mujibu wa taarifa kutoka katika vyanzo vingi ambavyo vimeweza kuripoti vinasema kwamba huenda kombe la shirikisho kwa msimu wa mwaka 2024 2025 likaondolewa na kubakia michuano ya African Football League sambamba na michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tunashuhudia kwa upande wa nchi ya Tanzania katika kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika vilabu viwili ambavyo vimeweza kuqualify ni klabu ya soka ya Azam sambamba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika, klabu ambayo imeweza kuqualify ni klabu ya soka ya Simba na Coastal Union ya Tanga. Kupitia mchambuzi wa soka nchini Tanzania Nasibu Mkomwa kwa upande wake ameweza kuzungumzia ishu hii kwamba Simba kuna uwezekano mkubwa Simba na Yanga Sports Club wakashiriki michuano ya African Football League, huku Azam na Coastal Union wakienda kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kama CAF wataifuta michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kupitia Nasibu Mkomwa, mchambuzi wa soka kutokea Crown FM, ameweza kufunguka maneno yanayosema hivi: Simba Sports Club na Yanga Sports Club zitacheza African Football League, Azam FC watacheza CAF Champions League pamoja na Coastal Union. Kombe la shirikisho limefutwa rasmi. Huyu ni Nasibu Mkomwa akijaribu kuongelea hiki ambacho kimeweza kuwa gumzo mtandaoni, ambapo akaandika hivi: updates, Simba Sports Club na Yanga Sports Club zitacheza African Football League, Azam watacheza CAF Confederation, CAF Champions League pamoja na Coastal Union. Kombe la shirikisho limefutwa rasmi. CAF wanaongeza idadi ya timu kwenye African Football League kutoka timu 8 hadi timu 24 msimu ujao 2024 2025. Kwa hiyo tunaona kuna taarifa ambazo zipo chini ya kapeti kwamba CAF kuna uwezekano mkubwa wakalifuta kombe la shirikisho, na kama wakilifuta kombe la shirikisho barani Afrika, basi kuna uwezekano mkubwa kwa nchi ya Tanzania katika michuano ya African Football League ikashiriki klabu ya soka ya Simba ambao tayari walishaalikwa katika mechi zile za uzinduzi ambazo zilianzia hatua ya robo finali. Na katika michuano hiyo mipya ya African Football League, basi timu zinatarajia kuongezwa kutoka timu 8 na kufikia timu 24. Na bila kusahau ligi ya mabingwa itaendelea kubakia pale pale, huku klabu ya soka ya Azam na Coastal Union ya Tanga wakitajwa kwenda kushiriki michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hiyo ni taarifa ambayo kwa upande mwingine bado CAF hawajaweza kuithibitisha, lakini lisemwalo lipo, kama alipo basi linakuja. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine huenda ikawa ni bahati kwa Simba kuangukia katika African Football League na si kombe la shirikisho kama ambavyo wameweza kuqualify. Tuambie neno la comment kwa upande wako kwa hiki ambacho kimeweza kujiri. Je, ni sahihi kwa Simba kwenda African Football League huku Azam wakiendelea kubakia katika ligi ya mabingwa? Tuambie katika comment section na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.